Kwa majina naitwa Vincent Mashauri, ni coach lakini pia ni mwandaaji wa mashindano ya Bukoba Under 18 League Cup ambayo ni kwa mara ya kwanza nafanyika ndani ya manispaa ya Bukoba. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutufanikisha mashindano mpaka leo amefika fainali ambapo ndio tamati ya mashindano. Kwanza kilichonisukuma kabisa kuanzisha mashindano ni kuona hapa Bukoba hakuna ligi za vijana hasa hasa upande wa watoto. Kwa hiyo mimi kama mdau, kama mwalimu wa mpira mguu, nimeona ni vyema nikaanzisha mashindano ya watoto, na lengo kuu ni kusaidia mpira wa nchi hii, kusaidia mpira kwa mkoa wetu wa Kagera na manispaa yetu. Watoto wacheze, wapate fursa za kucheza, tupate nafasi ya kuandaa watoto wakiwa bado wadogo ili kusudi waweze kukua katika mafundisho ya mpira. Kwa hiyo ligi hii niliorganize ilianza tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 na leo tarehe 8 mwezi wa 8 rasmi na tamatika. Na kwa mara ya kwanza imekuwa na mwitikio mkubwa sana, na imeshirikisha timu 8 ndani ya manispaa ya Bukoba, na mpaka leo hii tumeweza kupata fainali ambazo timu mbili sasa zinacheza. Na tuliona tushirikisha watoto ambao kwa mashuleni kwanza wapate kujua mpira wakiwa bado wadogo na waweze kukua na mafundisho ya mpira. Kwa hiyo tumeona tuanze na watoto wadogo na kwa baadaye sasa tutapanda nao taratibu, kwa lengo kuu ni mpira uchezwe ndani ya mkoa wetu wa Kagera na nchini kwa ujumla.
Changamoto gani ambayo unazipitia hadi kufikia hii level?
Changamoto ni nyingi, vituo vingi havina vifaa, changamoto nyingi. Na kwa kuanzia nilitoa mpira kwa kila timu, kwa maana timu 8 zote shiriki zimepata mipira, lakini washindi wanapata jezi. Mshindi wa kwanza apata seti ya jezi, lakini pia anapata kikombe, atapata mipira pia. Mshindi wa pili pia atapata jezi na atapata kikombe, atapata mpira. Mshindi wa tatu pia atapata mipira. Lengo sana tunawapa mipira, lengo mpira uchezwe. Mpira uchezwe kuanzia huku chini grassroots huku, na baadaye watoto waweze kukua wakiwa na mafundisho na wakiwa na experience ya mechi au ya ligi.
Umesema kwamba ndo mara ya kwanza kuanzisha hii ligi na umesema mna changamoto ya vifaa, basi nini unawaomba wadau ili waweze kuwasapoti?
Naam. Naam. Ya, tunawaomba wadau wajitokeze kusaidia vituo vya michezo hasa hasa upande wa watoto. Waweze kusaidia kusudi mpira uchezwe. Sisi walimu tupo kwa ajili ya kufundisha watoto, lakini pia wazazi waruhusu watoto wacheze mpira. Mpira sasa hivi ni ajira, mbali na elimu ambayo tunasisitiza, lakini pia tuwape fursa watoto waweze kucheza mpira, kwa sababu watoto wakianzia grassroots mpaka wanakuwa watakuwa na mafundisho mazuri ya mpira, na baadaye utapata timu zetu za taifa zikiwa imara ambazo ziko coached kuanzia chini kuja mpaka juu, watoto watakuwa na uelewa mpira na baadaye tutaingia kwenye soko la ushindani la mpira.
Umesema kwamba hizi timu ni za watoto, au watoto umechukua kuanzia umri gani?
Inaitwa huduma ya kwanza. Golikipa ndo mtu ambaye analinda ile milingoti mitatu, mpira amedirishapo ambaye inashapiwa kwenye milingoti mitatu kuhakikisha wapinzani wao
Na vipi, kuna changamoto yoyote kutoka kwa wazazi na walimu kwamba pengine labda wamewabania kuja kushiriki haya mashindano?
Changamoto zipo nyingi, hasa kwa upande wa wazazi, wengi bado hawajajua nini kama walimu wa mpira tunataka au shirikisho la mpira linataka mpira uchezwe kuanzia chini. Wazazi wamekuwa wakiwakatalia watoto, washindwa kuwapa fursa hizi za mpira kwa sababu wanaamini watoto waweze kusoma, lakini tunaamini watoto mbali na elimu watakiwa na michezo yao mingine, mbali na football, lakini watoto waruhusu wacheze basket, waruhusu wacheze volleyball, michezo mingine washiriki. Hii inawajenga watoto vizuri kiakili, wanakaa vizuri, maanake mtoto akiwa anacheza pia anajengeka vizuri kiakili. Kwa hiyo tunaomba wazazi waruhusu watoto waje. Lakini pia hapa tuna kituo cha Bukoba Sports Center, kipo kituo kiko maeneo ya Kastamu hapa ndani ya manispaa ya Bukoba. Tuna watoto kuanzia chini ya miaka 10 na miaka 13, miaka 15 mpaka miaka 17. Kwa hiyo lengo ni watoto wapate fursa ya kucheza mpira na waweze kuonekana na kusaidia timu zingine ambazo zenye uhitaji wa wachezaji.
Kwa majina naitwa Lamini Abdul, katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Kagera KRFA. Tuko hapa kwenye haya mashindano ya Bukoba Under 18 League ambayo yanafikia leo tamati fainali. Tumekuja kumsapoti mdhamini na mwandaaji wa haya mashindano kwa sababu ni mara ya kwanza kitu kama hichi baada ya yale mashindano yalikuwa yanadhaminiwa na Coca-Cola kuwa yamesitishwa. Huyu mdau kajitokeza, na tunapenda tuwashauri na tuwaombe wadau wengine wajitokeze.
Chama cha soka kipo tayari kuwasapoti wao, watakapotuletea wazo tutalichakata na sisi tutakuwa nao bega kwa bega. Kwa hiyo ni swala zuri kalifanya ambalo la kuinua vipaji, na tunategemea wengine wajitokeze watengeneze under 16, under 20. Sisi kama chama cha soka tuko tayari kushirikiana nao.
Ushauri wako kwa wazazi ni upi?
Ushauri wangu kwa wazazi ni kwamba waruhusu vijana wao waje waoneshe vipaji vyao, kwa sababu sasa hivi mpira umekuwa ni biashara, unalipa sana. Kwa hiyo tunawashauri wazazi wajitokeze kwa wingi kuruhusu vijana wajue wanakuja wako sehemu salama.
Bwana mwendelezo ambaye ndio mwisho wa mashindano haya, na tusubirie pia wakati mwingine.